Mheshimiwa Justina Arcadius Rai, tutamalizia na Mheshimiwa Abdallah Jafari Chaurembo.
Mheshimiwa Spika kunipa nami nafasi hii kuweza kuchangia taarifa nzuri sana ya Kamati ya Kilimo, Mifugo na Uzalishaji, maana taarifa imejieleza vizuri. Mheshimiwa Spika, Watanzania bado tuna celebrate. Tunaona maono ya nchi yetu sasa ni kwenda kutufikisha pale kwenye maazimio yetu, azimio la Malabo, azimio la Maputo, tu kwamba siku moja tunaenda kuifikia 10% kuwekeza katika sekta hizi za kiuchumi ili tuweze kuimarisha uchumi wetu, kwa sababu nyongeza ya bajeti hii mpaka bilioni 900 na kitu ni sawa sana 1.8% ya bajeti kuu. Tunategemea bajeti tunayoenda pengine tutasogea kwenye trilioni 2 na kuendelea. Mheshimiwa Spika, kutenga bajeti ni kitu kingine, lakini utoaji wa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo pengine ikawa ni tatizo. Nasema hivyo Mheshimiwa Spika kwa sababu kwa bajeti ya maendeleo hadi kufikisha tarehe 31 Disemba, bajeti hii ya kilimo imeweza kutekelezwa kwa 19% na pointi. Kwa hiyo naomba kuiomba serikali yangu sasa, kama tumeazimia kweli kuiwekeza kwenye kilimo, basi serikali iendelee kutoa fedha ili miradi hii ya kilimo iliyotengewa fedha ipate kutekelezwa. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba changamoto kubwa kwenye miradi hii ya kiuchumi zote, kilimo, mifugo na uvuvi, changamoto kubwa tulikwisha kusema ni uzalishaji mdogo, na tumeona sababu mbalimbali. Kwa mfano kwenye kilimo tumeona kabisa changamoto ilikuwa ni upatikanaji wa pembejeo kwa ajili ya bei pamoja na kuweza kufikika kwa muda, lakini vile vile kilimo cha kutegemea mvua ikiwepo pamoja na matatizo ya utoshelevu wa ugani. Mheshimiwa Spika, serikali safari hii imewaunga mkono wananchi kwa kuweza kutoa ruzuku kwa pembejeo ya kilimo ambayo ni mbolea. Pamoja na changamoto, lakini tumeona nia nzuri ya serikali jinsi ambavyo itaweza kwenda kusolve haya matatizo yaliyotokana na usambazaji wa mbolea ya ruzuku. Hii tunaiachia serikali, imekwisha kuweka utaratibu, maghala yote ya halmashauri ambayo yapo yatapelekewa mbolea kwa muda, nafikiri kwa msimu unaokuja mbolea itasambazwa vya kutosha. Lakini tumeona impact toka ruzuku imewekwa katika mbolea, matumizi ya mbolea yamepanda sana. Na kama kweli serikali ingewaisha tena kwa awamu nyingine, maana mbolea nyingi iliyotumika ni ya kupandia, pengine mbolea ya kukuzia ikafika kwa muda, tutaona kwamba kuna ongezeko kubwa sana la mbolea viwandani ambayo wakulima bado walikuwa hawajakubali hiyo teknolojia. Lakini Mheshimiwa Spika, tunajua kwamba serikali kuna tatizo kubwa ya upatikanaji wa mbegu kwa upande wa mbegu, na ni kwa sababu mbegu tunazotumia kwa zaidi ya 60% zinatoka nje. Najua tunatumia hasa kwa mahindi. Mbegu zaidi tunatumia kina Seedco, kina DK, Pana, Pioneer, Zamseed, zote hizi tunaziingiza kutoka nje. Na mbegu hizi ni ghali. Serikali pia iangalie namna gani inatoa unafuu katika upatikanaji wa mbegu kwa bei nzuri. Na nasema hivyo ili serikali iweze kutoa budget. Ilitenga bilioni 43 kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu, na bajeti hii mpaka tarehe 30 imetekelezwa kwa 35%. Mheshimiwa Spika, katika kuzalisha mbegu tunaomba serikali iwezeshe taasisi ya ASA pamoja na vituo vya utafiti iweze kuwajengea miundombinu, hasa miundombinu ya umwagiliaji, ili mbegu hizi, uzalishaji wa mbegu pia tusitegemee mvua. Tuhakikishe kwamba kuna miundombinu ya kutosha ili tuweze kupata mbegu za kutosha wananchi na zile mbegu zinazotakiwa. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa upatikanaji wa pembejeo za kilimo. Lakini niseme pia kwenye umwagiliaji, changamoto kubwa imekuwa ni kutegemea mvua, na tunajua kilimo cha Watanzania kinatekelezwa na wakulima wadogo wadogo kwa 90%, na wakulima hawa kila siku wanabaki katika dimbwi la umaskini kwa sababu ya kutegemea zaidi mvua. Mheshimiwa Spika, kilimo ni ghali. Mkulima atalima kwa gharama kubwa, atanunua pembejeo kwa gharama kubwa, ametimiza wajibu wake. Lakini mwisho wa siku kama mvua zitakuwa haba, ndio inaishia kwenye mazao yake kukauka. Kwa hiyo kwa vyovyote vile anamrudisha kwenye njaa na kwa vyovyote vile anamrudisha kwenye umaskini. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Tunaomba kwa kipindi kilichopita serikali imetekeleza kweli miradi ya umwagiliaji midogo midogo ya kukarabati skimu. Sasa tutegemee tena baada ya bajeti kuongezeka kutoka bilioni 46 mpaka bilioni 361. Sasa ikawekeza katika miradi mikubwa ya umwagiliaji ambayo itasaidia wananchi iweze kusogea sasa kutokutegemea mvua. Mheshimiwa Spika, mchango wangu mwingine ni kuhusu mifugo. Tumeona pia changamoto kubwa sana kwa mifugo, na tatizo la mifugo ni kuwa na uzalishaji mdogo vile vile. Mheshimiwa Spika, mifugo ya Tanzania inakumbwa na upungufu mkubwa wa malisho na maji, lakini na magonjwa. Mheshimiwa Spika, tunaomba sasa serikali iendelee kuchimba mabwawa na pamoja na kuimarisha malisho kwa ajili ya mifugo. Fedha zilizotengwa kwa ajili ya malisho bilioni 8.5 mpaka Disemba ilikuwa imetolewa hela kidogo sana kama milioni 100. Mheshimiwa Spika, tuwasaidie pia wafugaji. Wamekuwa wakihangaika kuhama kutoka sehemu moja hadi nyingine. Ni kwa nini sasa nyanda za malisho zikaendelea kutambulikwa, zikaweka GN kama ilivyo maeneo hifadhi na mengine, ili wafugaji hawa wasiendelee kuhangaika? Tunaomba serikali iwasaidie wafugaji watoke hapo. Lakini vile vile na magonjwa. Magonjwa imekuwa ni tatizo kubwa. Serikali iendelee kuchimba, iendelee kujenga majosho ili mifugo iogeshwe, kwa sababu magonjwa mengi ya mifugo pia yanatokana na magonjwa yanayosababishwa na kupe. Na tunatumia fedha nyingi za kigeni. Tunategemea takriban bilioni 100 kununua madawa kutoka nje. Mheshimiwa Spika, kwa mfano kwa chanjo, ni kwa nini tusiimarishe kituo chetu cha Kibaha ikaweza kutengeneza chanjo za kutosha, ikapeleka chanjo kwa wafugaji? Tumekuwa tegemezi. Lakini vile vile tumeua zile veterinary centers ambazo zilikuwepo katika kata. Wafugaji wamekuwa wakihangaika wakitibu mifugo yao wenyewe bila kuelewa, na ndio maana tunapata usugu wa magonjwa ya mifugo. Vile vile kwa kwenye halmashauri unaweza kukuta halmashauri kadhaa haina hata daktari wa mifugo. Hebu serikali sasa ikawekeze, kwa sababu kweli Tanzania tuko proud kwamba sisi ni wa pili kuwa na mifugo mingi baada ya Ethiopia, lakini Tanzania bado sisi tunasafa na udumavu. Tanzania hatu export mazao yoyote ya mifugo, badala yake bado tunaingiza mazao. Sasa kama tumewekeza, tumekubali kuwekeza kwenye mifugo, tuone matokeo makubwa sasa, ili na sisi sasa tuwe na mifugo iliyo bora, tupeleke mazao ya mifugo nje kuweza kupata fedha za kigeni na kuongeza GDP. Mheshimiwa Spika, naunga hoja mkono. Asante kwa nafasi.